Madam, holiday season, Azam TV mteja atarajia nini kutoka kwenu kwanza?
Ni mengi sana. Labda niwakumbushe tu watazamaji wetu ni kwamba msimu wetu wa sikukuu sisi ulianza mapema kuliko kila mtu.
Ndio.
Tarehe 1 mwezi wa 11 sisi ndo tulianza sikukuu kama Azam TV na watazamaji wetu na Watanzania wote. Na siku hiyo wakati tunazindua sikukuu yetu tulizindua na ofa kabambe kabisa, ambayo ofa hii ilikuwa inampa nafasi mtazamaji au mpenzi wa Azam TV au Mtanzania kulipia subscription ya miezi miwili ya 28,000 na kuweza kujipatia kisimbuzi cha antena bure kabisa. Na lengo la ofa hii ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania hakosi ile menyu yetu iliyokamilika na burudani yetu ambayo imejitosheleza kabisa. Na ofa hii bado inaendelea, lakini of course kama tunavyoendelea, kama mtu bado hajaenda kujinunulia angefanya haraka, kwa sababu tunasema, wazungu wanasema until offer lasts. So tunaweza tukaamka wiki ijayo tukasema jamani, ofa yetu imeisha. Kwa hiyo unalipia 2 month subscription ya 28,000 unajipatia kisimbuzi chako cha antena bure kabisa. Lakini pia tukiwa tunaiongelea holiday season, Binzube, ni msimu wa safari. Watu wanaenda majumbani kwao kwenda kuhesabiwa. Sio Moshi, sio Mwanza, sio Bukoba, sio Mtwara, sio Mbeya, sio wapi.
Mtwara.
Kila mtu anataka kwenda nyumbani kwenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki. La kwanza, usiende mikono mitupu. Zawadi ambao wanahitaji ni burudani ya Azam TV. Lakini wewe pia pale ambapo unasafiri ni lazima usafiri na Azam TV. Kwa hiyo huu ni ujumbe pia kwa wale wamiliki wa vyombo vya usafirishaji kwamba waweze kujipatia Safiri na Azam TV na wanalipia miezi 6, na pia tukawapa na wao ofa kwamba wanapolipia miezi 6 wanapata mwezi mmoja bure. Kwa hiyo anakuwa anapata 6 plus 1 ambayo inampa 7 months ya kuwapa wateja wake ambao wanasafiri na vyombo vyake burudani ya Azam TV. Kwa hiyo hii nayo ni until offer last. Kwa hiyo fanyeni haraka, mje mtutafute, taarifa zetu zipo kwenye social media zetu kila sehemu, ili na wewe uweze kujifungia Safiri na Azam TV kwenye vyombo vyako ambavyo unavitumia kusafirisha abiria. Na lingine kubwa ambalo na lenyewe linaelekea ukingoni ni Azam Liga. Azam Liga ambayo inawafanya watazamaji wetu wawili kwenda kusafiri kwenda Spain, kwenda kushuhudia dabi kubwa kabisa ya La Liga. Na of course tumeshaanza mchakato na requirements ni chache sana ambazo ni za msingi. Kwanza lazima wewe uwe ni mmiliki wa kisimbuzi cha Azam TV na kiwe kimesajiliwa kwa jina lako na namba yako ya simu. Hilo ni la kwanza la msingi kabisa. Pili, lazima uwe katika umri ambao au katika afya ambayo una uwezo wa kusafiri peke yako. Tatu, unapaswa kuwa na kitabu cha kusafiria, yani passport. Lazima uwe na kitabu chako cha kusafiria. Na vigezo vingine, tuna tangazo letu ambalo linaruka kwenye TV, tuna taarifa ambazo ziko kwenye social media zetu, unaweza ukatufollow za sports, za Azam Burudani, Azam TV, ili uweze kupata hizo information ushiriki. Unaona, kwa hiyo unalipia subscription ya miezi 12, yani 12, ambapo wewe utakuwa una enjoy burudani ya Azam TV. Ukishalipia miezi yako 12, automatically unaingia kwenye draw, ambayo sasa hiyo draw itakapofika ukingoni wanachaguliwa watu wawili kuweza kusafiri kwenda Spain kwenda kushuhudia dabi kabambe kabisa ya La Liga. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi kabisa kwako wewe mtazamaji wa Azam TV katika msimu huu wa sikukuu tumekufikiria na tungependa badala kwamba tunakuonyesha La Liga kwenye TV, badala kwamba unaangalia tu yale ambayo yanajiri kule, tungependa kusafirisha angalau wawili basi nao waende wakashuhudie, waje wahadithie wenzao na tuendelee kwa namna hiyo, kwa sababu bado tuna ofa nyingi ambazo zinakuja.
Sawa.
Lingine la msingi, popote pale ulipo unapofanya shughuli zako, hakikisha una Azam Max. Azam Max ni burudani kiganjani. Una download app yako kwenye simu yako, haukosi kitu chochote ambacho kinaendelea Azam TV, iwe ni mechi yako kali wanacheza, timu yako inacheza, kesho tuna mechi kubwa sana, hutoikosa. Popote pale utakapokuwa wewe unaweza ukapata maudhui yote ya Azam TV kupitia simu yako ya mkononi ndani ya Azam Max. Na kuwakumbusha tu kwamba kweli menu yetu imekamilika, iwe kwenye michezo, Iwe UTV, taarifa ya habari, sinema zetu, filamu kabambe, blockbusters ambazo tayari zimeandaliwa kwa ajili ya msimu wa sikukuu, vipindi vya watoto, menyu yetu imekamilika, hatujamuacha mtu hata mmoja. Baba, mama, watoto, vijana, wazee, wote wanapata burudani kupitia Azam TV. Lakini sasa lingine nikupe Binzube, maana naona naongea hapa.
Ndio.
Tarehe 17 tunazindua mgodi mpya ambao utakuwa ni mgodi wetu wa 20 Tanzania hii.
Okay. Mgodi wa 20 Tanzania hii.
Yes, Tanzania hii.
Okay.
Na mgodi huu utakuwa unafunguliwa pale Magufuli Bus Stand.
Okay.
Sasa unajua Magufuli Bus Stand pale ni kitovu cha watu wengi.
Ndio.
Tukaona kwamba kwa nini Azam TV isisogee pale? Kwa nini Azam TV isisogee sehemu ambayo watu wanatoka kutoka mikoa mbalimbali, na pale ndio sehemu yao ya kuanzia safari na sehemu yao ya kumalizia safari.
Safari.
Kwa hiyo tarehe 17 tutakuwa pale Magufuli Bus Stand tukizindua mgodi wetu wa 20, na hapo hapo tutaanza kuanzia tarehe 16 sasa tutaanza kijiji cha Azam TV pale pale Magufuli Bus Stand, ambapo tutakuwa tunasikiliza shida mbalimbali, changamoto za wateja.
Changamoto za wateja.
Una kisimbuzi chako kinasumbua, unataka kifanyiwe marekebisho, una maswali unataka kuuliza hata kuhusiana na ofa hizi ambazo nimeziongelea hapa, basi tunakukaribisha kuanzia tarehe 16 hadi 20. Lakini mgodi wetu tunazindua tarehe 17. Make sure unakuja kwa sababu hizi ofa ambazo ninaziongelea pia zitakuweko pale. Tumewasogelea wale wamiliki wa mabasi ili na wao waweze kusafiri na Azam TV. Kwa hiyo tutakuweko pale ili kuweza kutoa huduma hizi na nyingine nyingi. So tunawakaribisha sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Salamu kutoka kwa watu wawili.
Naam.
Kwanza Alhaji Ismail Aden Rage anasema nampongeza sana huyo binti wa Coach Korosso, ni genius sana. Azam TV na kiongozi mzuri sana, nampongeza sana.
Nashukuru sana mzee, nashukuru sana.
Alafu kuna salamu nyingine kutoka kwa Asha Ramadhani Baraka, nyota wa zamani wa netball huyu na riadha, mkurugenzi wa Twanga Pepeta, naye mwenyewe ni Simba, ni Simba Simba.
Oh. Yes, namfahamu sana. Namfahamu sana sana sana. Namfahamu sana.
Anasema salamu sana kwa Tina Korosso, mdogo wangu anafanya vizuri sana, nampongeza.
Nashukuru. Nashukuru sana mama, asante sana.
Anasema ongeza bidii, ongeza bidii, mambo yatakuwa mazuri.
Asante sana.
Haya, sawa.
Nashukuru sana, asante.
Na mwingine ameandika, Bin Zuberi, leo tumwombee dua wanayanga tuweze kupata alama tatu za kwanza kule Lubumbashi. Mavumbi John wa Buguruni. Alafu kuna mtu kaandika message, si message nadhani kwa inakuja kwako.
Kwa kweli tunaomba dua. Tunaomba dua timu yetu ije na ushindi.
Anasema ya sawa, Abdalla Kaburu huyu. Anasema habari Mahmud, natumai mzima wa afya. Naitwa Rosemary Kulwa, mdogo wake Nikita. Naitakia timu yangu ya Yanga Africans ushindi mnono sana. Na pongezi kwa mashabiki waliosafiri kutoka Dar kwenda kuisupport timu Kongo.
Amina.
Kila la heri. Haya, Rosemary Kulwa, tumekusikia.
Amina.
Abdalla Kaburu anasema Bizbe, msalimie sana huyo mdogo wangu mzee Korosso, alinifanya kama mwanawe nilipokuwa Moshi. Abdalla Suleiman Kaburu anasema alifanya kama mwanae.
Namkumbuka.
Ni wengi of course, hata kule Botswana kuna mtu anasema yani anko anko.
Namkumbuka.
Sawa sawa, vizuri sana.
Namkumbuka sana.
Wewe ni mtu mwema madam.
Naam.
Kwenye hili la mgodi ambao unazinduliwa tarehe 17 pale Magufuli stendi. Briefly, Magufuli ni stendi kubwa, kuna pilika pilika nyingi ambazo haziwezi kusimama. Nyinyi Azam Media mmepanga utaratibu gani? Na yani nataka utupe taswira ya siku hiyo itakavyokuwa na ni jinsi gani ambavyo mambo mengine yataendelea, hayataathiri shughuli yenu na shughuli yenu haitaathiri ratiba nyingine za Magufuli.
Of course ni business, ni biashara, na kwa jinsi ambavyo, kwa namna ambavyo tumetengeneza setup yetu sisi pale, tutakuwa tuna tent pale, tutakuwa tuna mziki pale, tutakuwa na performance artist ambao watakuwa na perform pale, tutakuwa tuna dancers ambao watakuweko pale, tutakuwa tuna viongozi mbalimbali wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao watakuja kutuunga mkono pale, lakini bila kusahau pia tutakuwa tuna viongozi wetu ambao pia watakuja pale rasmi kwa ajili ya kuzindua hilo duka. Kwa hiyo mimi naona kwamba business ambazo zimetuzunguka zitaendelea, lakini na uhakika wengi watakuja kujumuika na sisi ili kuweza kutuunga mkono katika uzinduzi wa huo mgodi wetu wa 20 ambao utakuwa unafanyika pale Magufuli Bus Stand.
Sawa sawa. Madam, mimi ni kushukuru sana na kwa muda wako kujitoa kuja asubuhi hii ya leo. Mwage mtazamaji juu ya yale ambayo unadhani kwenye kibubu chako ukupata fursa ya kuyazungumza.
Nina moja zuri, hata wewe mwenyewe linakuhusu. Tuna mteja wetu anaitwa Jan International, leo anampa mtu Harrier ya 2016 Anampa mtu pikipiki ya Boxer, anampa mtu TV na friji, anampa mtu iPhone 16 Pro Max. Draw itakuwa inafanyika leo saa 6 mchana na nina uhakika watazamaji wetu wa Azam wanaweza kuiona kupitia channel zetu. Tutakuja kuweka hapo baadaye channel gani. Na la msingi hapo ndio maana nikasema linakuhusu rafiki yangu. Magari yapo mazuri pale yanakupendeza. Kuna moja nimeliona lina jina lako kabisa ujue.
E bana, nishukuru sana kwa Madam Christine Korosso kwa kuwa nawe asubuhi hii ya leo na nikutakie kazi njema. Au sio bwana?
Asante na wewe pia.
Sawa, na naaga na mzigo huu, msitupe mzigo huo.
Unataka kushinda safari ya ndoto kwenda Hispania na kushuhudia mechi kubwa za La Liga? Hii ni nafasi yako kupitia Azam TV. Vigezo: mshiriki lazima awe mteja wa Azam TV mwenye namba ya dekoda iliyosajiliwa kwa majina yao na namba ya simu binafsi. Lazima uwe na umri kuanzia miaka 18 na uwe na uwezo wa kusafiri bila msaada. Azam TV inahifadhi haki ya kuthibitisha uhalali wa kila mshiriki. Ukikosea vigezo, utakuwa umejiondoa. Kila mshiriki ana nafasi moja tu ya kushiriki, hakuna kushiriki mara mbili. Taarifa za uongo au ukiukwaji wowote wa kisheria zitakuengua moja kwa moja kwenye shindano. Hakikisha uko na afya njema na unaweza kusafiri bila changamoto yoyote. Kama mshindi hawezi kusafiri, nafasi hiyo atapewa mshindi mwingine bila fidia. Jiandae kwa safari ya ndoto kwenda Hispania kuishuhudia La Liga na ushinde kupitia Azam TV. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Azam TV.